Ngoja kidogo mzee tuame. Brother. Mzee tumezungumza naye anasema ampendi kabisa Mayele na ile style yake ya kushangilia ile, kama angekuwa na uwezo yeye binafsi angetoa hela awape Simba wamsajili Mayele aende Simba.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa sababu kila mtu unachokuuma lazima useme. Na siku zote hamna mtu anompenda mwenzake, hasa kimaendeleo. Tachekana tu bwana, anakula nyumba unakata hapo nilale. Lakini kwa maendeleo Mayele kuna sio huyo tu mzee, safari mzee kasema katema sumu yake. Unamjua bwana, mimi Mayele ningekuwa na hela ningemnunua mimi aje nyumbani. Ni ile safi. Kuna mwingine anasema mimi Mayele sitaki kumsikia tu Mayele. Yaani akisikia listi mipango akasikia namba 9 bwana amaliza Mayele ndo anaona lo. Leo nimeumia leo. Mayele ule mzimu mimi ninauita. Yaani Mayele bwana, mimi nasema ule mzimu.
Lakini
Lakini kisoka sasa Yanga tulikuwa tunatafuta striker kama yule.
mlikuwa mnatamani muda mrefu.
Muda mwingi sana tuliteseka sana, tuliuziwa kina ipi hapo, watu wataki majaribio. Unakumbuka kuna jitu moja ile mwamba miraba minne ile unalipata lile. Jina nalihifadhi lile.
Nalipata.
Lile na tukafunikwa kule kiroba. Hatuna habari, lakini sasa tumepata ona sisi kidogo mwaka huu. Tunanenepa shabiki wa Yanga ukimwangalia sasa hivi nani ashakuza kuwa na tumbo bwana. Mwangalie jamaa yangu bonge kwanza Big Popa. Tunanenepa.
Mnanenepa kwa sababu Yanga inafanya vizuri.
Sasa na moyo unatulia.
Na moyo unatulia.
Sasa sana mwanangu, utamjua mwanangu hesabu za nyumbani zina anafaulu. Hivi hata kimataifa mimi itanishinda. Mtu alipigwa mtu unaona kaondoka na mpira.
Sawa sawa.
Sasa na jamaa ile salamu amemwambia bwana salamu nimpe nani? Kuna watu mzee wa siku nyingi anajua kuna wimbo ulisema salamu nimpe nani yo.
Lakini kama yeye mzee ametamani Fiston Mayele atoke Yanga Afrika aelekee Simba Sports Club, wewe ungetamani mchezaji gani pale Simba Sports atoke aelekee Yanga Afrika? Kwenye timu yako?
Yani mimi kwanza niseme mimi nasema kispoti.
Geukia kamera kidogo hapo.
Mimi niseme kispoti. Kispoti jua iko vipi?
Kisport sasa.
Simba mimi bwana kuna beki moja ile beki aliocheza jana juzi alicheza yule mtoto yule.
Yupi?
Yule wanamuita nani yule?
Kennedy Juma.
Kennedy Juma bwana, yule bwana mimi ndo damu yangu. Mimi bwana nikimwona Kennedy Juma nasema Simba amepata mtu. Kwa sababu Kennedy Juma mimi leo hii hata kama unasema bwana Kennedy Juma Simba akamwacha. Kusema kama alivyosema mzee wangu tu. Kama nina vyangu bwana nileteni Yanga.
Wewe ungetamani sana atoke kule.
Aje pale nyumbani barazani pale. Aje kuna viungo vya Jangwani.
Sasa akili ya wengi wanafikiri Inonga Baka ni mzuri sana. Mbona wewe hujamchagua Inonga?
Mimi nasema kila ndege anatua mti anaopenda.
Au sio?
Lakini mimi Kennedy Juma ni bonge la beki. Kwa sababu kwanza acheze na majukwaa.
Unaona? Ndio.
Kuna kazi yake hata hivi leo wewe usimekuja kazini.
Ndio.
Unaonekana kwenye kazi yako. Lakini unafanya kazi yako ukimaliza utaongea na watu wengine. Bwana wewe vipi bwana wewe? Wengine hata kuna simu wanazima simu. Mchana utafute bwana akitoka kazini bwana niko kazini bwana, unaona? Lakini sasa ukimwona Inonga Baka akipiga mpira wa kwanza akimpunguza mtu wa kwanza akipiga mpira kaonyesha mikono juu.
Biashara imekwisha.
Biashara imekwisha, watu wakaange chips kwenye majukwaa. Sasa mpira uende vile, sisi hatuna mpira ule.
Wanakuwa wanasonya tu.
Wanasonya tu, lakini sisi tunataka mtu kazi kama yule. Umeona yule akichukua kwanza kapunguza katoa. Wewe uliona juzi ile alichokifanya yule mtoto fundi.
Sawa. Na kwa kumalizia sasa, weekend hii mna wakati mgumu sana na wengi wanasubiri kuona Yanga itafanya nini. Wewe ukiwa kama mdau na shabiki wa Yanga Afrika, unafikiri kwamba mnaenda kukifanya kile ambacho mnakizungumza kwa namna ambavyo Yanga umeiona jana?
Yani kwa Yanga jana haikuperform. Ukweli wa mpira uko hivyo. Yani mimi mwenyewe binafsi niliumia kwa sababu mpira ule Daniel uliochezwa ulichezwa huko chini ya kiwango. Sasa sijajua mwalimu Nabi labda alitengeneza vile kwa kuwakataa pinzani wake wasisome mbinu zake au ilikuwa vipi. Lakini ninachokijua wazi uwanja wa nyumbani kama alivyosema mtani wangu Simba ondoki mtu.
Au sio?
Lazima tuache alama zetu tuchukue hapa. Kama tutashindwa tutashindia mbele, lakini yule bwana anaondoka.
Au sio?
Yani si mwaka huu tunataka tuvunje mwiko.
Kama ambavyo tunasema daima mbele.
Nyuma mwiko.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Omari Mtunyungu bwana, maarufu Kisasile.
Kisasile bwana, asante sana bwana.
Shukrani sana.
Shukrani sana bwana.
Bwana mimi shukrani sana kwa kupoteza muda wako bwana.
Okay, asante sana.
Pamoja.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 1882 92 au 0713467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.